Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati kwenye taarifa zetu za Dira ya Magwiji. Taarifa kamili waweza kutufuatilia kwa ukaribu kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube, Instagram, Twitter na vile vile Facebook. Yote ni at KBC Channel 1 na pia at Pauline Shegu. Mwenzangu anayenisaidia kwa lugha ya ishara sio mwingine bali ni Byron Abuli. Karibu sana Byron, tuandamane hadi tamati. Mimi naitwa Pauline Shegu. Karibu. Masuala ya kisiasa hapa. Naibu Rais Daktari William Ruto amepitishwa na bodi ya uchaguzi ya muungano wa UDA kupeperusha bendera ya urais kupitia tiketi ya chama hicho. Anavyotuarifu mwanahabari wetu Zainab Said, bodi hiyo ya uchaguzi ya UDA itawasilisha jina la naibu rais kwenye kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama hicho mnamo siku ya Jumanne juma lijalo ili kuidhinishwa kama mwaniaji wa urais. Wawaniaji wengine wawili Tracy Wanjiru na Orina Jephania hawakutimiza vigezo hitajika.
Naibu wa Rais Daktari William Ruto sasa yuko huru kugombea urais kwa tikiti ya chama cha UDA.
I have pleaded with them to consider me favorably, but I guess it will have to be an objective assessment of all the candidates that will present themselves.
Kulingana na naibu mwenyekiti wa chama cha UDA Kipruto Arap Kirwa, ni Ruto pekee aliyetimiza vigezo hitajika na hivyo kumpa fursa kupeperusha bendera ya urais kupitia chama hicho.
The first one to be interviewed was William Samoei Ruto, and the verdict was that he is one of the candidates that we shall present to Kasarani on Tuesday, the 15th of this month, for the NDC to make the necessary resolution.
Kirwa akibaini kwamba wawaniaji wengine wawili Tracy Wanjiru na Orina Zephania hawakufaulu baada ya kufeli kutimiza masharti na vigezo hitajika.
He will not be able to proceed beyond today in terms of his presidential ambition in this particular party because he was not able to raise the requisite fee of 1 million shillings.
Wawili hao, Wanjiru ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha JKUAT na Orina ambaye anamiliki stashahada tatu, wakishukuru muungano wa UDA kwa kuwapa fursa ya kushiriki katika zoezi hilo.
That we give an opportunity to the mama mboga, the boda boda people in the villages. And that's why I'm here, a son of nobody who wants to become the president of the Republic of Kenya.
Women, youth, and persons in minority groups have the opportunity to step up because we have a lot to offer. We're not just there for to tick inclusivity boxes or to please the constitutional two-thirds gender rule. Where we have ideas, we have talent that can actually take this country forward.
Nikiripotia Dira ya Magwiji, mimi ni Zainab Said.